Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote unatufuatilia kwenye mtandao wa YouTube channel yetu ya ARARAT Christ Ministry, na wengine wanatufuatilia kwenye Facebook moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Mungu akubariki sana katika safari ya kuelekea mbinguni. Nataka niendelee kuambia kwamba safari ya kuelekea mbinguni bado iko pale pale. Mpango wetu hujaahirishwa, tunaishi maisha matakatifu na maisha ya kumpendeza Mungu wetu aliye hai. Basi ni wakati mzuri tunapoenda kushirikishana maneno ya Mungu wakati una majira haya. Tutashirikishana ujumbe neno la Mungu nasema kwamba uvumilivu huleta majibu sahihi. Uvumilivu huleta majibu sahihi. Uvumilivu huleta majibu sahihi. Tunaposema habari ya kuvumilia, ni mahali ambapo mtu anapita kwenye magumu, anapita kwenye changamoto, anahitaji apate majibu ya dharura, yaani majibu kwa wepesi zaidi, bila kutafakari hatua alizonazo au kipindi anachopita. Amekuwa anataka afanikiwe zaidi. Na tunaona kwamba katika uvumilivu kuna mambo yanatokea. Katika swala la kuvumilia kuna jambo linatokea, kutoa majibu yaliyo sahihi. Mvumilivu siku zote hutoa majibu yaliyo sahihi. Ukamwona mtu ambaye sio mvumilivu, anaweza akarushiwa maneno kumbe ametegwa, au akaturushiwa matusi na yeye akaanza kurudisha yale yale matusi, anakuwa sio mvumilivu. Na wengine sio wavumilivu kwenye maisha. Unajua tuko kwenye prolong ya Mungu, tuko kwenye mstari, kila mmoja Mungu anaachilia baraka zake. Anaweza kesho akampa huyu, kesho akajilia kwako. Na waombaji wengi wamechoka njiani. Waombaji walio wengi walipoendelea kuomba wakakata tamaa njiani. Na anaanza vizuri kwa maombi, lakini inakuja anafika mwisho anakata tamaa. Anakata tamaa kwenye maisha yake, anaanza kuona maisha ni magumu. Sijui kama ni wewe na ndugu yangu uko mahali hapo. Na waombaji wengi tumekuwa na bidii, umekuwa na bidii sana ya kuomba. Unapoona kama vile Mungu amenyamaza na ulifunga sana, ulitoa sadaka yamkini ya kusindikiza maombi yako upate majibu, mbingu zimenyamaza. Ukiendelea kuombea na kile, mbingu zimenyamaza. Ukiendelea kufanya na kile, mbingu zimenyamaza. Na mtu kuna wakati anakata tamaa, si mvumilivu, anasema ngoja nibadilishe maombi. Na hata wengine walihama kwenye huduma, akaenda sehemu nyingine akidhani kwamba akienda kule ndio atakutana na Mungu, kwamba atamjibu kwa wepesi. Na wengine waliingia mahali pa uharibifu, wameenda kwa manabii wa uongo, wamepigwa hela, wamepigwa sadaka za fedha, wameambiwa ni sadaka, kumbe wanapigwa fedha. Unaambiwa kumuona nabii 100,000. Ukishaingia tu ndani unaambiwa ili kuingia na kutoa matatizo ya 500,000. Tumeona manabii hawa na wameshakwisha, wameshaondoka kwenye taifa hili, na Mungu amefanya jambo lake. Wale waombaji mlioendelea kuomba na tuliendelea kuomba, tunashukuru Mungu. Sote sio kwamba apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Yeye alikuwa anapanda uharibifu, na sasa tunaweza kuona kwamba Mungu anajitetea mwenyewe. Mungu ni neno la uzima, amebeba uzima katika neno lake, amebeba neno la kweli, amebeba ukweli, hajaingiza usanii. Na watu wengi wengine wamekuwa wanaingiza usanii kwenye kazi ya Mungu, na hao ambao sio wavumilivu wamekuwa na shida, sababu anataka majibu yake, akiomba leo apokee saa hiyo. Huyo sio Mungu alivyo. Mungu ni Mungu wa majira, wapendwa, ni Mungu wa nyakati, ni Mungu anajibu kwa wakati. Endelea kuvumilia, mwambie Baba, niko mahali hapa, bado sijaondoka, ninakusubiria Mungu wangu, ninakusubiria kwenye maisha yangu. Watu wengi walipovumilia walipata majibu yaliyo sahihi. Walivumilia wakapata majibu yaliyo sahihi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 10 mstari 22 mpaka 23. Mathayo sura ya 10 22 23, neno la Mungu linasema kwamba nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata japo mwana wa Adamu. Hamtaimaliza miji ya Israeli hata japo mwana wa Adamu. Ndio anasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa kumbe tuko ndani ya wokovu, kuna ndani ya wokovu kuna uvumilivu. Ndani ya dunia hii kuna uvumilivu. Kuna mambo makubwa katika dunia hii. Kuna mapito, kuna magonjwa, kuna uharibifu, kuna mateso ya kiuchumi, kuna mapito mtu anapita.
Hana kazi, hana maisha magumu, kila analofanya linakufa. Lakini uko kwenye sehemu ya dunia, ishi maisha ya kuvumilia. Watu wengine watakuchukia kwa sababu ya huyo Mungu uliombeba. Unafanya biashara, unafanya kazi kwa bidii, hujawafikia viwango vyao, vumilia. Mwenzako amebarikiwa sana, huwezi kujua kwamba alikuwa kwenye mstari wa Mungu, amesogea zaidi, amefanikiwa. Usiendelee kukimbilia kwamba kama fulani amefanikiwa na mimi nataka nifike kwake asubuhi, yeye kafanikiwa jioni, naona nataka asubuhi ufanikiwe. Hapana, huwezi kujua. Kila mmoja Mungu amempatia baraka zake. Kila mwanadamu aliyoko duniani amebeba baraka zake. Na wengine wewe ni shahidi, mmezaliwa kwenye familia, mwingine amefanikiwa sana, mwingine ameshuka viwango vya chini, mwingine mnaona kama vile anawasumbua. Ndivyo ambavyo amepangiwa kwenye hilo eneo, na si kana kwamba mvivu, anafanya kazi kwa bidii, anajitahidi, lakini Biblia inasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Anaposema kuokoka, si kwa habari ya kwenda mbinguni tu. Ataokoka na maneno ya uovu, ataokoka na maneno mabaya, ataokoka na roho ya kwenda kuiba. Maana yeyote yule ambaye anataka afanikiwe mafanikio ya haraka huwa anaingia tamaa, anaanza kuingia tamaa, anaingia tamaa ya kwenda kuiba, maana anataka fanana na mtu mwingine. Hatufanani, hatufanani. Unajua bwana, atajenga nyumba nzuri zaidi ya huyu, tajenga nyumba nzuri. Haufanani na yeye. Kila mtu Mungu amempa baraka zake, lakini bila shaka kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Duniani tuko tuna changamoto, tunapita kwenye, tunamuita Yesu ni Bwana, lakini kuna wakati changamoto tulizo nazo zinatufanya tunashindwa kufanikiwa, tunalia njiani, watu wamekata tamaa, watu wamechoka, wameenda, nimesema mahali pengine kwa sababu ya kutokuvumilia. Yaani yeye leo amedanganywa, kuna mganga Bagamoyo, hata kama ameokoka ataondoka, ataenda kule. Dada mmoja ni mwana fellowship mahali fulani, alikuwa ananishuhudia, akaniambia, mtumishi, niliomba sana, kama kukesha nilikesha kanisani mno, kama ni kuomba niliomba kwa bidii, lakini nilikuwa mvumilivu sana. Lakini wenzangu wanakuja wanashuhudia, wanasema nimebarikiwa katika hili, nimefunguliwa katika hili. Nikamwambia baada ya hapo ikawaje? Anasema akaja rafiki yangu, jirani yangu, akanikonvinsi kweli, akanishawishi, akaniambia unajua toka umeanza kuingia kanisani ni bora ukajaribu na kwingine. Na kweli akiangalia anapita kwenye magumu, ukajaribu na kwingine, labda unaweza ukafanikiwa. Anasema akaniambia, hata mimi nilienda, unaona biashara naenda, nimepata hela nyingi, sina shida kama wewe. Wewe unashinda kanisani, asubuhi kwenye ibada, Jumapili kwenye jioni kwenye fellowship, kwenye maombi, makongamano, kwenye mikutano upitwi, una nini mwenzetu? Mbona uko vile vile? Hakuweza kuvumilia, akashikwa na yale maneno, akamshawishi, wakafunga safari kwenda Bagamoyo. Anasema kwa sababu watu wengi walikuwa wananifahamu, na yule mama alikuwa ni wa imani nyingine, akanipa vazi lake lile juba, nikavaa, kavaa vizuri tu ili kusudi nisionekane, nikafunga na hivi, hakuna mtu aliyenijua. Nimefika maeneo ya Tegeta, tunaenda, tukafika Bunju, bado tunaenda, nikapika Bazinga Bagamoyo, tunaenda, tukashuka. Tuliposhuka kwenye daladala, mara ghafla ndani yangu Roho Mtakatifu anaanza kuniambia, kwa nini hukuvumilia? Na wewe ulikuwa kwenye nafasi ya kufanikiwa baada ya wiki mbili, kwa nini hukuvumilia? Huku unakoenda sio. Anasema moyoni akasikia kelele kelele, anakosa amani, anakosa amani. Afanyaje sasa? Ikabidi waondoke na huyu mama, wanaenda wakachukua pikipiki mpaka wakafika kwa mganga. Kabla hajaingia, anasema nikawa nimesimama mahali naogopa kwenda. Roho Mtakatifu anamwambia, kwa nini hukuvumilia? Kwa nini hukuvumilia? Mpaka umekuja kwa mganga wa kienyeji. Mwanangu, nilikunyima nini? Nilikupa afya njema, hukuvunjika mguu, kalala huko ndani. Nilikuwa bado unatembea, unajua shughuli zako na unaenda unarudi. Kuna wengine wameshindwa kufanya hizo shughuli, wameharibikiwa. Nilikupa kuvumilia, kwa nini umeshindwa kuvumilia? Baadaye akamwambia yule, akaanza mara ghafla akiingia Roho Mtakatifu akaanza kukemea, kwa jina la Yesu nakataa, nakataa kwa damu Yesu, nakataa kwa damu Yesu. Kwa hiyo akawa anaenda kama kondoo kuchinjwa, wakaingia kwa yule mganga wa kienyeji. Yule mganga alipomwona akamwambia, umeniletea mtu gani huyu?
Umeletea mtu gani huyu? Mbona huko moyoni anatamka jina fulani, na hivi anavyotamka kimoyomoyo anaunguza vitu vyangu vinaharibika. Huyu ni mtu gani umemleta? Mtoe hapa, vitu vyangu vimeshaharibika. Ndipo alipotoka nje akatambua kwamba Yesu yuko mahali popote, hata kama ukijifunika nguo ya giza watu wasikujue, lakini anajua unakoelekea, anajua maisha yako, anajua shida zako. Ngoja nikwambie, Yesu alionekana kwa sababu alikuwa ni mvumilivu. Akamtokea njiani akamwambia, kwa nini ukuvumilia? Kwa sababu alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mwana maombi, lakini akiba yake ya maombi ndio iliyomsaidia Mungu akamtokea akamwambia, unajua kwa sababu ulikuwa mvumilivu. Ndio maana nakwambia kuna watu maombi ya akiba, unapokuwa kuna wakati umekwama, moyo wako umekwama kwenye tope, moyo wako umekwama jangwani, kwenye mchanga, moyo wako umekwama kwa mawazo na fikra, umeshindwa. Kuna wakati unashindwa kuomba, akiba ya maombi yako yale uko unaendelea kuomba ukivumilia, ndio itakayo kusaidia kufanya kazi. Yale maombi yatanyanyuka. Huwa tunasema maombi ya chetezo, yatanyanyuka maombi yako ya kwenda kuwapiga watesi na kwenda mbele za Bwana na kuanza kukusemea. Kwa hiyo ndio haya maombi ya akiba yakanyanyuka ndani ya Roho Mtakatifu, yakaanza kuzungumbuka wema wake. Kwa hiyo Mungu anamtokea ili jamaa alimganga, linaambiwa kwamba huyu mtu anaharibu mambo yake na vitu vikaharibika. Yule mama akapata shida, wakarudi njiani wanagombana. Anamwambia, nilikwambia usitamke hilo jina, kwa nini umetamka? Nilikwambia usitamke hilo jina. Tunapokuja huku jina ukitamka huku linasumbua. Biblia inasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo wamerudi nyumbani, Yesu akamwongezea CV. Kuna wakati katika shida unazopita, yamkini unapokuwa unaendelea kuvumilia, matokeo yako yatatokea. Moyo unapochoka shika na kwamba Mungu hauoni. Moyo unapokuwa unaumia, unakata tamaa, endelea kuvumilia. Endelea kumwambia Yesu, mimi hata kama nakula ugali maharage, sina fedha, ninapita kwenye magumu, lakini najishughulisha kwenye kazi ya mikono yangu. Mungu, niko mbele zako, naomba unitetee. Usipende faida za haraka. Kuna watu walipenda faida za haraka wakaenda kwa roho ya mpinga Kristo, na wengine wakaingia kwenye ushirikina wa kuwatoa ndugu zao kama kafara, wakapata utajiri wa kafara ya damu ya ndugu yake. Akatoa utajiri wa kafara kwa ajili ya ndugu zake na wadogo zake na wazazi wake. Amekuwa muuaji, ametoa watu msukule, akafanikiwa kwa sababu hakuvumilia. Anataka afanikiwe haraka haraka. Mungu anasema kwamba vumilia. Binti moja akaniambia, mimi ni bora niolewe na mtu yoyote tu, nimeshachoka. Akija mtu wa imani nyingine anaondoka, hata kama hajaokoka naondoka naye, nimeshachoka. Imani mwanaume amevaa suruali naondoka naye. Akija mwanaume tu aliyevaa suruali yote mimi naondoka, sitajua ametoka wapi, maana nimemwomba Mungu, nimechoka mimi mtumishi, nataka tu niolewe na mwanaume yote niondoke. Nikamwambia nafikiri ndoa ni ndoa tu, ndoa ni mpango wa Mungu. Wewe unavyosema yote atakuja yote kweli, alafu ataenda kukutesa na utapata changamoto. Nikamwambia vumilia. Akasema nitavumilia mpaka lini? Nikamwambia hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Utapata kilicho chema. Mume wako anatengenezwa. Wewe inawezekana CV yako imekamilika, Mungu aweze kukuletea mtu usiofanana naye. Mimi nakwambia ukweli, inawezekana unavumilia katika mahusiano yako, hujapata mahusiano sahihi mpaka leo, lakini kumbuka Mungu anakutengenezea mke sahihi, Mungu anakutengenezea mume sahihi. Na hasa mabinti wamekuwa na haraka sana ya kuolewa. Unajua, niliambiwa miaka 35, miaka 32, miaka 28, 29, 30 na ngapi imeshafika, kwa hiyo sina matumaini tena. Nani alikwambia? Vumilia. Yesu atakuletea kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile dada kilichomfanya, akampata jamaa moja wa imani nyingine, wakafunga ndoa, tena zinaga hata gharama, fasta fasta tu akaingia kwenye ndoa. Alipoingia baada ya mwaka mmoja akaletewa mke mwingine, wanakaa mwingine, analetewa mwingine watatu. Kwa hiyo akawa yeye ni mke wa kwanza, lakini akaachwa apelekewe matumizi. Jamaa akawacha, akamwacha wa kwanza na wa pili, awapeleke matumizi, akang'ana na kadogo, akaendelea naye. Kwa hiyo akapita kwenye mguu mpaka nguo zimepauka, anatembea hana hata viatu, kachoka.
Kaambia okay. Ndio anarudi, najua uliniambia ukweli, mimi niliamua kuingia kwenye ndoa ya imani nyingine, kwa hiyo nikaingia kule, kwa hiyo kimetokea moja mbili tatu. Lakini ninachotaka kusema kwamba ninazungumza si mahusiano ya watu, nazungumza kwa habari ya kuvumilia. Anayevumilia hupata majibu yaliyo sahihi, anapata vilivyo sahihi, anapata dhahabu inayong'aa, anapata kitu kilicho sahihi. Wewe vumilia, Mungu anakujua, anajua unatoka wapi unaelekea wapi. Tena Mungu anayajua mahitaji yako, hujapata kuona kuliko hata wewe unavyojijua kabisa. Nakwambia mwana wa Mungu, yaani Mungu anajua sana kuliko wewe. Tu anaweza akawa analia kwa sababu hana fedha, hana kazi, hana kitu kile, hana chochote kile. Mungu anajua maisha yako, vumilia. Kuna vitu vimekwama, usiwe na majibu ya kutoa haraka haraka. Kunyamaza nako ni hekima, ili upepo upite. Kunyamaza nako ni hekima, ile hekima ya heshima, sio hekima ya kiburi. Kuna hekima ya kiburi na hekima ya heshima, kwamba ninalitunza ili kwamba upepo upite, ili mambo yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura 13, Wakorintho wa kwanza ile sura 13 mstari wa 4 mpaka wa 7. Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 4 mpaka wa 7 inazungumza kwa habari ya uvumilivu wa upendo. Nasema hivi: upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo. Mstari wa 7, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 8 tukimalizia kwa faida, anasema upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utatabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo hauvumilii, anasema upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo utakabari, haujivuni. Aliye na upendo anavumilia. Aliye na upendo humsikiliza mtu. Aliye na upendo anakuwa na upendo wa kutakabari, hajivuni, hakosi kuwa na nini? Na adabu. Aliye na upendo hauoni uchungu. Upendo, mtu akiwa na upendo siku zote ni kubariki tu, hawekagi moyo wa uchungu kabisa. Yaani yeye anamwangalia mtu kwa picha ya Mungu, hamwangalii mtu kwa picha ya nini? Ya uadui, kwamba amenikosea. Sasa tuone, mimi anijui, nitamkomesha, anijui mimi, nitamkomesha, anijui. Lakini mtu mwenye upendo anamwangalia mtu kwa picha ya nani? Ya Mungu, kwamba ameumbwa na Mungu na kilichoko ndani yake sio yeye, huyu ni adui ameingia ndani yake, ndio maana ameshindwa kuvumilia, ndio maana amenijibu hivi, na nitapambana na hiyo roho iliyoko ndani yake mpaka imwachie. Watu wengi wanasema nitapambana naye atanikoma. Sio aseme nitapambana na hiyo roho iliyoko ndani yake, kama ni mume wako, kama ni rafiki, kama ni ndugu, ni mzazi. Usipambane na mtu, pambana na roho iliyoko ndani yake. Mwenye upendo hapungui neno lolote. Yaani wewe mfanyie mabaya, atakuangalia, atasikitika, atasema ni kwa sababu Mungu hayuko ndani yake, Roho Mtakatifu hayuko ndani yake, Baba msaidie. Alafu anaacha pale, ananawa mikono, unakuta ana furaha, ana smile. Ni karama pia. Yaani ana smile, utakuta anaendelea kuimba, anaosha vyombo, anakuambia baba, hamna shida. Oe, unashangaa na baba anasema mama fulani. Ukumbuka hapo alianza kwa maneno makali, lakini mama akamwitikia, naam mume wangu, unasemaje baba?
Hapo kumbuka, ametoka kukwazwa, ameambiwa maneno mazito. Maana huwezi kujua kwamba huyu baba ametoka na stress kazini, anapokuja hapa mambo hajaenda sawa. Akija unakuta kama anagomba na wewe, kama ni washa moto, kama ni washa kiberiti, mnawashana moto juu kwa juu. Alafu ile familia, ile ndoa inakuwaje sasa? Masamu mwenye uvumilivu siku zote anauangalia upendo wa Mungu kwa picha ya Mungu, kwamba anamwangalia mtu kama ni picha ya Mungu, kwamba kilichoko ndani yake sio yeye. Hapa napambana na madhabahu, napambana na ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe, haleluya. Haukosi kuwa na adabu upendo. Mtu mwenye upendo siku zote hakosi kuwa na adabu. Hauhesabu nini mabaya. Upendo hauhesabu mabaya kabisa. Fanya kwa mtu mwenye upendo ambaye ameiva katika upendo wa Yesu Kristo kabisa. Yaani wewe fanya lolote, atukane, amseme, ateme mpaka na mate, mpaka atakuja na mlangoni, atamwaga maji mlangoni. Aliyo na upendo huwa anavumilia na nyamaza kimya, ila atasema tu, atasema kama kumuonya mtu, unachofanya sio vizuri, Mungu hapendi. Kama ningefanya kwako isingekuwa vizuri. Ungeonaje nichukue nikurudishie wewe kama unavyonifanyia mimi? Mimi nimekusamehe. Afa anaingia chumbani, anachukua na ile mopo, utakuta ana deki, ana furaha. Sasa niambie, yule ambaye amefanya yale atafikiria chumbani, atawaza, hajanijibu vibaya, amenijibu vizuri, amenijibu kwa hekima, alafu hajanikasirikia, amechukua mopu yake akaanza kudeki mahali hapa, alafu bado ana furaha, anawaita na watoto wangu anacheza nao vizuri. Wewe huyo ni jirani, mtu labda mmepanga sehemu moja, anaona kizuri kinafanyika, ana ubaguzi. Akirudi, jamani, mmeshindaje? Nakwambia hivi, hilo pepo lililoko kwa yule mtu lazima litaondoka tu. Yaani hata kama alikuwa nimeng'ang'ania akili tu, utasema hapana, huyu mtu hawezi kuwa mtu wa kawaida. Kumbe napaswa nilikuwa. Na watu wengi tuliwapoteza kwa sababu hatuna upendo wa kweli. Na hata wengine tuliokoka walirudi, badala ya kutengeneza upendo akatengeneza fitina. Badala ya kumrejesha mtu asema tuwarejeshe watu wote kwa upendo. Mtu anapokuwa ameharibikiwa sio mahali pa kupigwa, mvumilie. Tuna tabia ya kuwatupa watu wanapokuwa wameharibikiwa. Unasema hapana. Anapokuwa basi basi basi. Huyu yani sitaki hata kumuona hapa kabisa. Huyu yani hafai. Si ndio wanachukua hatua hizo eh? Sio anasema hivi, atatoka kabisa kwenye himaya yangu, atatoka kwenye ofisi yangu, hapana. Yani huyu hapana, siwezi kuvumilia. Yani huyu lazima achie ngazi, aondoke kwenye hiyo ofisi, nitaleta mtu mwingine, si na nini na nini. Lakini anafanya hivyo ni mtu aliyeokoka na amejifunza kuvumilia. Kumbe ni roho yamkini ilikaa ndani yake ikaharibu. Mvumilie, mwonye, mwelekeze, mfundishe. Huo ndio upendo wa Yesu Kristo katika utukufu wake. Bwana asifiwe. Anasema ufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote. Upendo unavumilia yote, huamini yote. Na eneo hili ni shida. Watu wanaisha waaminiani kwenye maisha ya kwao. Anamweka mtu kwenye ofisi yake amwamini, na ni mwokofu, ameokoka huyo, mwongofu ameokoka. Huvumilia, huamini yote. Na kama huamini yote, wanandoa hawaaminiani. Kuna wakati ndoa fulani za watu wanapokuwa kwenye ndoa wanachungana kama vile mapolisi, yani wanalindana. Mke akichelewa kidogo, ulikuwa wapi? Unajua kuna kitu kinaitwa imagination, kwamba mtu anakuwa na picha ndani za uongo. Unajua labda atakuwa amepita sehemu fulani, si unajua hivi na hivi, inategemea na mazingira mliyokutana. Sasa kama mtu alimkuta mwanamke baa, kwani asifikirie maisha labda amepita baa? Kumbe ni labda taarifa zile ambazo ziliisha, ni mambo ambayo aliisha. Walikutana huko akabebana, la baadaye wamekuwa. Sasa ile picha badala ya kuifuta alisema huyu anawezekana atakuwa amekaa baa, inawezekana mume wake yuko kazini bado anahangaika na chakula cha watoto, lakini unakuta mama ameshanuna, amekuwa na majine, amekuwa na anakuwa na mapicha ya kufikiri, labda akapita mahali fulani, niliona kama alikuwa anaongea ongea na mtu fulani, mimi simuelewi huyu mwanaume, naona kama atakuwa na alipokuwa namwambia, unajua tayari ashasema uhusiano, umeshaachwa wewe, umeshaachwa. Yaani wewe mjinga kweli, umeachwa. Sasa ninavyokuambia yuko naye, kumbe baba watu yuko na laptop ofisini, anahangaika na chakula cha watoto, anahangaika kwa ajili ya kutengeneza miradi. Wewe tayari.
Umeshavimba, yani hata simu nasema mpigi huyu yuko, yani ile akili iko inamwambia yuko mahali fulani, anafanya kitu fulani hivi na hivi, akili, kwa sababu hakuna nini? Uaminifu. Hawezi kumwamini mtu na jinsi namna wanavyoishi kwamba wanachungana. Kwa nini ulichelewa? Mjini kuna madaladala, kuna changamoto usafiri. Ametoka amwambia baba, nimechelewa kwa sababu bosi alinipa kazi last time, wakati dakika za mwisho tunamaliza, tuna kazi inatakiwa ipelekwe makao makuu, ipelekwe mahali mapema. Kwa hiyo ndio maana nikajikuta sasa tunafanya ile kazi, ndio maana nakuja kuanza usafiri mpaka hapa. Hapana, huwezi kuniambia hivyo, kuna mahali umepita wewe. Hawaaminiani. Lakini ukakuta watu wanaoaminiana, mama uko wapi? Oh, bado niko kazi, niko kazini ndo namalizia. Okay, okay, basi be careful, kuwa makini barabarani unapo drive, kuwa careful unapochukua pikipiki, unapopanda bajaji au hizo daladala. Mungu akutangulie mke wangu. Au amesharudi baba? Yeye nimesharudi, niko na watoto. Wako vizuri, wako poa. Okay, sawa sawa. Haya basi, ndio namaliza maliza, nafunga hapo ofisini, ndio naanza safari kutoka huko mjini na kuja nyumbani. Haya mke wangu, safari njema. Vipi, umeshafika wapi mama? Nimeshafika mahali fulani. Okay, sawa. Umeshachukua choo sawa. Okay, uko vizuri, uko vizuri. Asante. Sawa. Mama utachelewa, binti ataandae kitu gani leo? Hivi na hivi, mwambie akatachukua hivi na hivi na hivi, wanaelekezana. Au acha mimi niingie jikoni. Mwanaume anayejitambua, anayependa familia, hata mke wake kama amechelewa, kama anajua kupika atapika na atakula na mke wake kwa furaha, maana wana upendo, wanavumiliana. Atakata nyanya, mwingine kitunguu, wako jikoni wanapiga story huku na hiki na huku. Oh, mambo yanaenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Japo kwa kalba nyingine, familia nyingine, mwanaume kukaa jikoni ni nini? Ni aibu. Hawatakai kabisa, hawataki kabisa. Wakuta mwanaume yuko jikoni, yaani ukute pale mimi mareti anakatakata vitunguu na mimi niko pale sema huyu mwanaume sasa amesha nini, ameshashuka masikio. Kumbe ni upendo tu. Hivi kweli mke wangu amenipa nimenye hata vitunguu swaumu, si tunapika chakula wote, kwani simenye? Kwani simenye? Wala. Vitu vingine ni ujinga tu, ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani nakwambia tu nikute na menya nimekaa kwenye mkeka na mimi vitunguu sawa tu. Sababu nasaidia kazi, tuko pamoja, chakula chetu tunakula pamoja, tunafurahi. Kwani kuna shida gani? Nacheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo hili anasema kwamba upendo haupungui neno lolote. Ehe, anasema kwamba huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote. Mtumaini yule unaishi naye, mwamini, ustahimili yote. Unapokuwa mvumilivu, tunapokuwa wavumilivu, tunapokea baraka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba safari ya kuelekea mbinguni, wapendwa, ni ya uvumilivu sana. Ndiyo maana tunasema kwamba Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu na Mungu anatutetea. Inawezekana Mungu amekupanga kwenye foleni fulani na Yesu Kristo atatimiza kesho kutwa, atatimiza leo. Nataka nikutie moyo nikwambie kwamba Mungu hakawii kutimiza jambo lako. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9, waraka wa pili wa Petro sura ya 3:9 anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Amen. Bwana hakawii kutimiza nini? Ahadi zake kwako, kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kuvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie nini? Toba. Hakawii, hakawii. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Bwana hakawii kutimiza nini? Ahadi zake. Atatimiza ahadi zako, biashara yako itatimia, ndoa yako itatimia, baraka zako itatimia, fedha yako itatimia, Kazi yako itatimia, afya yako itatimia, ahadi ya Bwana itasimama kwenye maisha yako, utatimia, utatimia kwenye mambo yaliyokwama, ili mradi kwamba kuwa mvumilivu. Bwana ni mwaminifu mno, si mwanadamu ataseme uongo, atatimiza ahadi katika maisha yako. Naomba tuombe. Baba wa mbingu na nchi, niko mbele zako, ninamleta mtoto wako, ninaomba toba na rehema, naomba unirehemu na kunisamehe kabisa. Baba, nasogea mbele zako sahihi, ninamleta mtoto wako mikononi mwako sahihi. Wewe ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa fadhili, ni mwingi wa kuvumilia. Kama sisi watenda dhambi, tunakutenda dhambi, tunapofanya dhambi namna hii, Mungu unatuvumilia, unatusamehe Bwana, unatuvumilia, maana wewe si mwanadamu. Ninasogea mbele zako jioni ya leo Bwana, ninaomba damu yako ya thamani ikapite kwa mtoto wako. Ameshindwa kuvumilia, ameomba sana, mambo yake yamekwama, mipango bado imekwama, maisha yake bado yamekwama, kuna vitu vingi vimekwama kwenye maisha yake. Ninamleta mikononi mwako, ninamfunika kwa damu yako Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, ukamsaidie katika kuvumilia kwake, asije akakata tamaa. Baba, kumbuka ahadi ulizoziweka kwenye maisha yake toka alipozaliwa. Baba, nasogea mbele zako, ninamfunika kwa damu yako Yesu, ahadi zako zikatimie kwenye ndoa yake ijayo. Hana mume ukampe mume, hana mume mke ukampe mume, hana mume ukampe mke. Mungu kampe baraka zote za roho na za mwilini. Ninatamka damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye mipango yako, ikakamilike kwa damu ya Yesu. Maana umevumilia, imefika umekata tamaa. Damu ya Yesu Kristo ikakutetee, damu ya Kalvari ikakuongoze. Usikate tamaa, usikate tamaa ndugu yangu. Wewe na mke wako mmefika, mnaanza kulia, mambo ni magumu, hayaendi, biashara zinaharibika. Usikate tamaa, endelea kumwambia Bwana, ninaachilia sadaka ya ulinzi katika biashara yangu kwa ajili ya watoto wangu. Orabosaka, kuna jambo linalokuja mbele yako bila kuwa na sababu. Kuna sababu kubwa ambayo Mungu ameachilia katika hilo jambo. Iko damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Napeleka damu ya Yesu ifungue maisha yako, ifungue mipango yako. Yamkini umekata tamaa, umeona umefika mwisho, uko msaada bado, uko msaada kwako, uko msaada kwako. Ninaona msaada kutoka mbinguni unashuka kwenye nyumba yako, unashuka kwa watoto wako. Huo msaada wa Yesu unashuka kuanzia saa hii. Oriaboshe ulikataliwa, ulikosa kibali, msaada wa Mungu unashuka ndani yako, unashuka ndani yako. Mambo yalikwama, msaada wa Mungu unashuka ndani yako. Msaada wa Yesu unashuka kwa watoto, unashuka kwenye ndoa, unashuka kwenye afya. Orabosekeria masaka, ninapeleka damu ya Kalvari, ninapeleka damu ya uzima. Pita na nguvu zako Bwana, pita kwa mtoto wako sahihi. Machozi yake Bwana, machozi yake amelia, amelia, amefika mwisho. Rikarabo sanariabo, sikia kutoka mbinguni, sikia kutoka mbinguni. Mungu ni mteule wako huyu. Inafika anaanza kukata tamaa, maana ameona kama amenyamaza kimya Bwana. Oh, upende hata mmoja wetu apotee, bali akaifikie toba, bali akaifikie toba. Eriabosaka, mpe haja ya moyo wake, mpe haja ya moyo wake Yesu, mpe haja ya moyo wake, mpe haja ya moyo wake, mpe haja ya moyo wake Baba, mpe haja ya moyo wake, mpe haja ya moyo wake Baba, ukamuinue Baba, ukambariki Baba, ukambariki, mpe haja ya moyo wake. Mahali amekwama, mahali amekwama, mahali amekwama, mahali amekwama, mahali amekwama, mahali amekwama Baba, mpe haja ya moyo wake. Oriaboseke, mpe haja ya moyo wake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamkabidhi mikononi mwako sahihi na kufunika kwa damu yako Yesu. Mpe haja ya moyo wake Bwana, kuanzia sasa Bwana, mpe haja ya moyo wake. Oria boseke, oria makarabo, koria pasekerita, robo sandariama, korabo shekerika, nina robo sederiaba. Nguvu yako Bwana, mpe haja ya moyo wake, ukatimize Bwana, ukatimize Bwana, ukatimize Bwana, ukatimize Bwana, ukatimize Bwana, ukatimize kusudi la maisha yake. Ubarikiwe hapo ukashangae, ubarikiwe, ubarikiwe. Mungu akuinue, Mungu akuinue, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Meshaki.
Akakuinue, akakuinue. Umevumilia sana, umeomba sana, umetumika sana, Mungu akakulipe. Pokea hizo baraka, pokea hizo baraka. Umeomba sana, pokea hizo baraka za kuinuliwa, pokea hizo baraka, ukainuliwe juu, ukainuliwe juu kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akutunze na kutetea. Shalom, shalom, iwe nuru. Nikutakie baraka za Bwana katika maisha yako. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Pokea kuinuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.